Habari yako? Wamekutupia nyoka kwenye tumbo. Nyoka kwenye tumbo. Na huyu nyoka huwa anamsumbua mwanao sana wakati wa usiku. Usiku mwanao anapokuwa amelala, ikifika saa 7 anastuka.
Ndiyo.
Saa 8 anastuka.
Ndiyo.
Alafu analia sana. Ni nyoka ambaye amekutupia wewe kwenye tumbo ili akudhuru, lakini sasa anamtafuta mtoto baada ya kukushinda wewe. Out! Go. Out! Mighty name of Jesus. Brass kavadoshi. Rico badasi. Achia tumbo. Achia tumbo. Achia tumbo. Achia tumbo. Achia tumbo haraka. Achia haraka. Ndio. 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 Out! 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 Get out! Get out! Get out! Get out! Get out! Get out! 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 Nenda. Nenda barini. Kwa jina la Yesu. Amen. Uko huru dada, simama juu. Simama juu, uko huru. Mwanao yuko wapi? Yuko wapi mwanao?
Saa ingine saa 9 anatolewa nje.
Eh?
Usiku saa 9 anatolewaga nje, nikishtuka kitandani simkuti.
Saa 9 anatolewa nje.
Nikishtuka anarudi.
Eh. Ukishtuka?
Anarudi saa 8. Nikishtuka mtoto hayupo kitandani ndo anarudi. Yaani ninaposhtuka tu mwanangu ndo anarudi.
Ndio maana nimekuja huku nje kwa sababu Mungu amenituma kukufuata huku huku uliko. Mungu anayefungua familia hii afungue familia yako pia. Nasema kila wadudu waliotumwa juu yako wabaya wateketee kwa moto kwa jina la Yesu. Naomba uje kuchukua maji bavuni mwa Yesu. Njoo chukue mama. Njoo chukue maji kwa ajili ya familia yako. Hii stika kaweke mlangoni. Na haya maji utamnywesha mtoto. Sawa?
Ndiyo mtumishi.
Utamnywesha mtoto anapoamka asubuhi na jioni. Alafu mwagia kwenye kitanda chako na kitanda chake pia.
Mtumishi. Amen.
Nyumba yote mwagia hayo maji.
Amina.
Na wewe utakuwa unakunywa hivyo hivyo kwa muda wa siku 3, asubuhi na jioni.
Amina.
Sawa?
Sawa mtumishi.
Lakini soma sana Zaburi ya 32
Amen.
mstari wa kwanza hadi wa 6.
Amina.
Sawa? Kesi yako inafanana na huyu, chukua. Uwe hai. Uwe hai. Uwe hai. Sema Bwana Yesu, mimi ni kazi ya mikono yako. Dada njoo. Yesu anakupenda. Usingekuwa hai mpaka leo.
Amen. Amen.
Kwa sababu ninaona kaburi mbele yako.
Amen.
Ungekuwa umeshazikwa. Kufika kwako leo hapa ni Mungu amekuleta. Braskavo de shikidi. Tekize, nisikilize. Adui zako walichukua jina lako wakawa wamelifukia kaburini. Kuna wakati unaota umekufa.
Amen.
Eh? Maisha yako sasa hivi yamekuwa sio kama ya mwanzoni. Afya imeharibika, uchumi hauko vizuri, imefika mahali umevunjika moyo. Mungu ananiambia anaanza maisha mapya na wewe leo.
Asante Yesu.
The mighty name of Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Uko huru. Upande huu kule mliko. Mzee njoo. Baba njoo. Njoo. Kuna malipo naona unakwenda kulipwa, sijui ni ya nini.
Nimedhulumiwa.
Eh?
Dhulumiwa mume wangu.
Mume wako?
Ndio. Nimemwambia leo, jana usiku tumezungumza naye sana mpaka msichana wangu wa kazi. Tukafanya kama kikao. Tunamwambia baba twende nilikompeleka mjukuu wangu huyu hapa Ibrahimu amepona na yeye njoo.
Ibrahimu ulimleta amepona.
Ibrahim nilimleta siku ya kwanza, ya pili tukajiandikisha, tukapanda kule juu. Tukajiandikisha. Tukaja, kabla tujaja kuombewa hapa kutupaka mafuta, Ibrahimu alikuota wewe unapiga wachawi usiku. Usiku kucha umekuja kupiga wachawi. Saa 11 alfajiri akasema, bibi, watu wanalia nje. Watu wanalia nje, waangalie. Naambia mbona siwaoni? Labda nikafikiri labda kuna msiba nyumba za jirani, nikaanza kusikiliza. Nikawa nasikiliza sisikii sauti. Baadaye ananiambia angalia kwenye dirisha bibi, getini wachawi wanapigwa. Angalia wale wanapigwa. Mimi namwambia Ibrahim mimi siwaoni. Bibi wale wanakimbia. Nikaona paka anakimbia. Kwa hiyo nikaamka nikawaeleza na wenzangu. Lakini mume wangu huyu amedhulumiwa nyumba.
Nasema unapoongea huyu mjukuu wako anaendelea kupokea uponyaji, unamwona?
Ndio.
Unaona?
Hajasoma shule tangu mwezi wa 7 mwaka jana. Baada ya maombi hapa juzi juzi ndio tumempeleka shule huyu. Alikuwa grade 5, ilikuwa ingie standard 6. Sasa amerudia darasa.
Sikiliza mzee,
Kuota mara zote unapiga wachawi. Mara ya mwisho juzi ameota wachawi wanasema tunakuja. Anawaona wanasema tunakuja. Kwa nguvu zote tunakuja. Huyu anasema hamfiki kwangu. Hamfiki. Akaja mmoja akalazimisha kuingia chumbani kwa huyu. Lakini huyu kijana alitupa stika siku tumeingia ofisini kujiandikisha. Huyu alianza kuleta fujo, akaanza kutapika, akamwekea hapa, sema nenda nazo. Nikamwambia kingine mimi nitakuwa natembea nacho. Basi mara ya pili sawa wachawi wamekuja, huyo mmoja akajifanya ni mbabe sana, akalazimisha kuja kuingia chumbani kwa huyu. Huyu anavyotuambia anasema bibi alikuja mpaka alipofika mlangoni akaunguzwa na moto kali sana.
Akafanyaje?
Akatelezeshwa.
Msikilizeni kwa akafanyaje?
Alipofika pale jikoni akateleza, shisha kababuka uso.
Wewe unaona?
Ndio.
Na mlikuwa mmeweka stika mlangoni.
Ndio.
Kile kikaratasi mlangoni. Lakini ile siku ya kwanza ni ile kukanyaga tu hapa na kupanda kule juu kujiandikisha. Huyu mtoto alianza kugaragara na nini. Ndio kesho yake usiku ule akaota wachawi wanapigwa. Amesema bibi wamepigwa wachawi. Namuuliza wamepigwa na nani? Na Nabii Suguye alikuwa anawapiga. Mpaka ile juzi.
Baba, nimewahi kuongea mimi na wewe?
Bado kabisa. Ndio mara ya kwanza.
Ndio mara ya kwanza.
Ndio mara ya kwanza.
Alikuwa
amekataa kuja.
Anasema labda ndio wale wale.
Tumepata leo kwa nguvu.
Nisikilize mzee. Naongea kama nabii na mtumishi wa Mungu kwako. Nimekuona hivi nikaona watu wanakulipa. Wanakulipa, ndio maana nikawa nakuita mzee njoo, naona unalipwa.
Wameniambia kwamba hela yangu iko Mwanza lakini imekatwa sana, karibu nusu.
Nasema unalipwa. Kuna hela unalipwa nyingi.
Nashukuru sana.
Sikiliza ya nabii, kuna hela unalipwa nyingi. Na maisha yako naona yanakwenda kuwa mazuri kuliko hata uliokuwa unaishi mwanzoni.